Habari za leo ndugu watazamaji wa chaneli hii. Ndugu zangu, nimekuja kuelekeza au kufundisha au tuelekezane kuhusiana na Pi. Sasa wengi walimine Pi lakini hawajui namna ya kuzitoa Pi zao. Hawajui namna Pi inaweza kutoka ikaja kutengeneza thamani ya USDT. Kiufupi ni kwamba Pi hazina uwezo wa kutolewa kwenye Pi application au kwenye Pi browser. Pi ili uweze kuzitoa lazima zitoke kwenye Pi browser ziende kwenye exchange. Sawa ndugu zangu. Sasa Pi zetu ni hizi hapa. Sasa Pi, kunaona kipengele cha kwanza kimeandikwa Pi, hii ni Pi application. Halafu hii ya pili ni Pi browser. Kwa hiyo unaingia kwenye hii ya pili ambayo ni Pi browser, ambayo inakuwa ina wallet moja kwa moja. Ehe. Unaingia kwenye Pi browser hapa. Pi browser inafunguka. Ehe. Ikifunguka kuna kipengele hapa kimeandikwa, cha kwanza kimeandikwa Fireside, unaachana nacho. Hapa ilipoandikwa welcome to the Pi browser. Ya kwanza ni Fireside, unaachana nayo, unaingia kwenye hichi kipengele namba 2 kimeandikwa wallet. Hiki kipengele namba 2 kimeandikwa wallet, unaingia hapo. Ukiingia hapo wanakuambia ingiza maneno yako 24 kwa ajili ya kufanyaje, ya kufungua hii wallet. Sasa mimi niliseti ku unlock kwa kutumia kidole au fingerprint. Kwa kama wewe haukuweka kidole utatumia maneno yako yale 24. Hakikisha ulikuwa umeandika sehemu au ulikuwa umeyakopi au kuna sehemu ulihifadhi. Kwa hiyo unaingia kwenye unlock hapo with fingerprint, unaingia hapo unlock with fingerprint, naweka kidole changu hapa, unaona inafunguka hapo, inafunguka. Ehe, inakuja hapo. Kwa ukiangalia Pi ambazo ziko migrated, Pi zilizohamishwa ni 38.28, lakini hizi sasa ndizo zilizobaki kwa sababu tayari mimi nimeshatoa kwenye hii akaunti yangu ya Pi, kwa sababu nazo akaunti nyingi. Hii akaunti ya Pi nimetoa Pi, hizi hapa zinaonekana hapa juu kwenye history hapa. Angalia kwenye history huku chini. Ehe, kuna Pi kana zimetumwa hapa, kuna kamshale kameonekana kametuma. Pi 3.10 Pi zimetumwa kwenda kwenye exchange kule, nimeshazituma tayari. Sasa lengo ni nini? Nafundisha namna ya kutoa Pi, jinsi ya kutoa Pi zako. Hakikisha ukiingia hapa kwenye available balance hapa palipoandikwa 0.03 Pi, hakikisha ukiingia hapa unabonyeza kwenye pay mkwaju request hapa kwenye hichi kipengele kina kalama ka Pi. Pi imeandikwa pay mkwaju request, unapobonyeza hapo. Ukipabonyeza hapo unakuja kuna kipengele cha kwanza kimeandikwa scan or show QR code. Unachana nacho, unakuja kwenye manual add wallet address. Manual add wallet address hapa kuna kalama kajumlisha fulani. Kwa hiyo unakuja hapo unapabonyeza hapo. Ukipabonyeza nakuletea huko kwenye pay or request Pi. Kwa unaandika kiasi chako cha Pi. Kwa hiyo kama una Pi zako labda ulikuwa umehamisha Pi labda 10 zimekuwa migrated, halafu kwenye available balance kuna Pi labda 5. Sawa? Unaandika Pi 5. Sawa? Unaandika Pi 5. Umeona? Haya, ukishaandika Pi 5 maana yake ni kwamba unakuja una copy address yako. Sasa address hapa kwenye wallet address ni pakuwa makini sana hapa. Hapa ni pakuwa makini kwenye Pi address, kwenye wallet address. Hakikisha address yako unaitoa kwenye exchange husika, kama ni OKX au kama ni Bitget. Unatakiwa uende kule. Sasa tunafanya ku minimize hapa. Tuna minimize, tunakuja huku. Tunakuja huku kwenye exchange yetu. Kwa mfano mimi hapa nilifungua OKX mwanzo. Sasa ukishafungua hii unaona kabisa hapa imeanza kuhesabu upcoming, kuna Pi hapa USDT imeandikwa listing date tarehe 2, tarehe 20 mwezi wa pili, saa 4 kamili UTC. Sasa unaandika hapo imeanza kuhesabu, maana ni 2 days na masaa hayo hapo. Unabonyeza hiyo Pi hapo, unaibonyeza. Ehe, unaibonyeza. Ukibonyeza unakuja unakuandikia chart hapa overview Pi mkwaju USDT. Yaani maana yake ni Pi against USDT. Unakuja hapo. Ukishakuja unabonyeza hapa, unakuja kwenye learn more hapa. Kuna sehemu inahesabu hapa. Kuna alama ya Pi hapo, alafu imeandikwa Pi USDT available for call action in masaa hayo hapo na siku hiyo, alafu unaandika kwenye kuna maandishi hapa madogo sana learn more. Unabonyeza kwenye learn more hapo. Sawa. Ehe, unabonyeza kwenye learn more hapo. Ukipabonyeza inakuja inafunguka. Ukipabonyeza inakuja inafunguka. Umeona? Haya, unakuja huku chini. Ukiangalia hapa imeandikwa hapa juu imeandikwa OKX to list Pi network for spot trading. Unakuja huku imeandikwa listing timeline. Listing timeline ni masaa ambayo italistiwa kulingana na nini na sehemu tofauti tofauti. Sawa? Haya, unakuja hapa kuna kipengele kimeandikwa deposit to OKX now. Hapa hichi kipengele kina alama nyeusi. Unakibonyeza hicho kwa wale watumiaji wa OKX. Unakibonyeza hapo. Ukishakibonyeza unakuja deposit hii huku Pi huku mwisho kabisa huku chini. Huku kama haipo, kama huioni unaisearch hapa juu pameandikwa search. Hapa juu pameandikwa search. Lakini sisi tunaiona, unaibonyeza hapo Pi. Ukishaibonyeza ehe, unakuja una Imeandikwa deposit reminder, wanakuambia make sure you only deposit Pi via Pi. Yaani lazima network inayotumika hapo kudeposit iwe ni Pi. Network iliyoko kule kwenye Pi browser na network iliyoko huku zifanane. Usideposit kitu kingine, utapoteza Pi zako. Sawa? Haya, maanake ni kwamba unabonyeza, ukishafika hapo wanakuambia minimum deposit ni 0.0. Hizi ni Pi, yani Pi ni kidogo sana, yani kiwango cha kudeposit wameweka kiasi cha chini ni Pi ndogo chache sana. Na hii ni ishara ya kwamba Pi itaingia na thamani kubwa zaidi. Sawa? Haya, estimated arrival maana ni kwamba muda wa kuwasili ni dakika moja tu. Hakikisha SD dakika moja Pi zako zishama tayari. Halafu na wanakuambia slide to continue. Unakuja unachukua mshale, una slide pole pole, unauleta mpaka huku mwisho. Ukislide wanakupa sasa address yako hiyo hapo, nadhani unaiona. Address yako hii hapa, hii hapa hii. Kwa unaicopy hii address yako hapa, imeandikwa address na maandishi mengi mengi yasiyoeleweka eleweka hapa. Sawa? Achana hii QR code ukiachana nayo, kwa sababu kama una simu nyingine unatumia kuscan, lakini kama unatumia simu moja unatumia kucopy. Kwa hiyo unakuja hapo unaicopy. Una copy. Umeona imecopy na pia katika kabisa kwamba imecopy, imekuwa copied. Kwa hiyo ukisha copy hapo una minimize, unakuja kwenye Pi browser yako huku. Ukisha copy una hapo unakuja una paste hapa ilipoandikwa wallet address hapa, una paste hapo. Ukisha paste imeandikwa hapo. Ukimaliza kupaste unakuja unaandika, kuna maandishi hapo kwenye memo ni option, unaweza kuandika memo usiandike. Memo kuna watu wanaandika namba, kuna watu wanaandika herufi, kuna watu wanaandika hashtags, kuna watu wanaandika whatever the case utakavyopenda wewe. Sawa? Kwa ukishaweka hapo unaandika, unabonyeza kwenye send. Ukibonyeza send zinaenda moja kwa moja. Request ni kuomba, send ni kutuma. Maana yake ni kwamba request unaomba kwamba zihamishwe, lakini send unatuma wewe, unazituma kule kwenye ile address uliyo copy pale. Kwa unabonyeza hapo. Kwa ukibonyeza tu pale pa bai kama Pi wanakuleta hapa kwamba you are about to send 5 Pi. Wanakuambia do you recognize? Je, una uhakika kwamba unachotaka kukifanya ni chenyewe unachotaka kukifanya kweli? Baada ya hapo unakuja huku chini na confirm. Sawa, wanakuambia sending address yako ndio hiyo hapo. Recipient atapata 5 Pi. Haya, ada ni 0.01. Hii ni fees ya kuhamisha Pi zako, wanakata 0.01. Sawa? Kwa unabonyeza kwenye confirm hapo. Ukibonyeza confirm tu hapo, maana kama Pi zako zimo pale kwenye available balance zinahama moja kwa moja. Zinahama moja kwa moja hizo Pi, zinahama moja kwa moja. Kwa hiyo hapo sasa zimeenda tayari kwenye OKX. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huku kwenye OKX ukija huku, watakutumia ripoti, watakutumia ripoti ya kwamba umefanyaje, ya kwamba umetuma Pi zako. Ukiangalia kwa mfano pia hapa, ukiangalia hapa kipengele cha chini hapa, kuna vipengele hivi hapa. Sawa, deposit, unaona deposit 3.1 Pi has been credited at you hapo, na muda hapo anakuandikia. Sawa, hii hapa, hii ya kwanza kwenye OKX hapa, dakika 43 zilizopita hapo nilihamisha pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni rahisi kiasi hicho hapo. Hakikisha usipoteze Pi zako. Pi itakuwa ina thamani kubwa kwa baadhi ya watu wanakadiria kwamba itaingia na dola zaidi ya 50, wengine wanasema kwamba itakuwa na thamani ya dola zaidi ya 60, wengine mpaka 100. Kwa hiyo hakikisha Pi zako umehamisha, usiruhusu kupoteza pesa zote hizi. Asante sana, tukutane kipindi kijacho, nitaendelea kuelimisha kwa video nyingi ili mnielewe. Ukishindwa hakikisha unachukua namba yangu ya simu hapo chini kwenye description, unanipigia au unatuma WhatsApp. Nitakujibu kwa wakati na nitakusaidia pia namna kuhamisha. Asante sana, Mungu akubariki sana.